CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Wakati nchi ikiendelea na harakati ya uchaguzi mkuu, hamahama nayo ikiendelea kuwakumba baadhi ya viongozi wa vyama na hata majimbo. Varangati hili linampata hata aliyekuwa mbunge wa jimbo la Micheweni, Haji Khatib Kai kutoka chama cha ACT Wazalendo kuhamia CHAUMMA. Na hapa anaeleza kisa na mkasa kilichomkuta hata kuhamia CHAUMMA.
Leo nimeonekana kwenye ofisi za CHAUMMA au nikisajili au nikijiunga na CHAUMMA wakati nilikuwa mwana ACT. Lipo ambalo limenifanya nifanye hivyo. Kwa kweli kilichotokea ni kwamba mimi niliomba fomu, niligombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Micheweni. Nimepata nafasi ya kwanza, na kwa kawaida viongozi wetu walitufundisha au walituaminisha kwamba yoyote ambaye atapata nafasi ya kwanza basi huyo ndiye atarudi, kwa sababu ndiye tulieletewa na wananchi, labda iwe kuna tatizo la kisheria. Kwa hivyo nikaamini kwamba mimi nitakuwa miongoni mwao kwa sababu nimeshakuwa mbunge, siamini kwamba kuna shida yote inaweza kunitokea kisheria au kwa lolote kwa ugombea wangu. Lakini kwa bahati mbaya ikaja kwamba nikaikiwa pingamizi, sijui niite pingamizi, sijui ni malalamiko, sijui manake haikuwa imekuja kikawaida, ilikuwa inabadilika kila siku. Leo yule amepeleka lalamiko hili, lakini yale aliyopeleka mwanzo anayaacha, anapeleka jingine. Sasa mara ya mwisho niliambiwa kwamba amepeleka lalamiko la kwamba mimi ni raia wa nchi mbili. Kwenye pingamizi sijaitwa hata kupigiwa simu. Mimi nimesikia tu kwamba nimetolewa kwa sababu hiyo. Jambo hili nimelisikia kabla ya jina kutangazwa. Baada ya kulisikia mimi nikasema hili jambo litakuwa zuri na litakuwa limeisha. Nikasema, nikaomba, nikatuma salamu kila kona kwamba kama ni hivyo tuitwe, hata kama ni kupigiwa simu niulizwe, lakini hakuna kilichofanyika. Maonevu ni makubwa sana, kwa sababu nina uthibitisho kwamba kuna wenzangu waliotiliwa mashaka kwa namna moja au nyingine, lakini kuna mwingine ambaye katiliwa mashaka juu kama hilo, lakini kaitwa, lakini mimi sijapigiwa simu, sijaelezwa, sijaulizwa wala yani ni kitu tu ambacho kimenitokea, sijui kwa nini kimetokea. Mimi ninachokiamini kwamba chama changu nilichohamia kinaweza kushinda jimbo la Micheweni kupitia kwangu, kwa sababu nimejijenga vizuri, niko na nimewekeza vizuri, kwa hivyo sina shaka na hili kwa kweli chama changu kinaweza kushinda.
Ni kwa nini CHAUMMA? Kai anakuja na jibu hilo.
Kwanza kilichonifanya nijiunge na CHAUMMA ni mimi baada ya kutolewa kwenye ugombea wa ACT, lakini ndio chama nilichoona kwa sasa nikijiunga ninaweza nikawa na thamani kuliko vyama vingine ambavyo vimebakia. Kampeni zangu kwanza Micheweni natarajia baada ya mimi kwanza kuteuliwa rasmi, jambo ambalo nadhani litafanyika kesho. Chama kinanipa maelekezo kwa utaratibu wake kwamba lini tuanze kampeni, lakini ni chama au mkipata maelekezo wakati wote tunaweza kuanza kampeni, basi tunaanza kampeni.
Uhasama si uadui. Hapa Kai anakitolea wito chama chake alichotoka.
Wito wangu wa chama ambacho nilikuweko ni wasihi na niwaombe wajaribu kubadilika, wajaribu kuona kwamba wanaochagua watu ni wananchi. Hawapaswi chaguo lao lipuuzwe, hawapaswi uwekewe mgombea ambaye hawajamchagua. Hii ndio nasaha kwa chama.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok na YouTube. Ni mimi Latifa Mohamed.